Na pesa wanasema nini? Ukikosa pesa na unapata kidonge. Anasema.
Kwa miaka mingi sana siasa yetu imekuwa ni siasa ya kutumia vijana kufanya vita, kufanya mambo ya insecurity. Lakini tulisema tunataka kubadilisha hii Trans Nzoia na Cherangani ikuwe ni sehemu ya amani na watu wakae kwa umoja. Mnajua tulikuwa na shida hapa town, hapo Matisi, hapo Hospital Ward na sehemu kadhaa hapa Kitale town. Lakini kwa mwezi moja, wiki tatu iliyopita, tumetuma maafisa wa serikali na wale wauni walikuwa wanaumiza wamama na wanabiashara na watu wa kutembea kwa town, sasa wote wameondolewa. Na nimeona kuna viongozi wengine wanalia kwamba tunaondoa watu wa kuumiza watu. I am telling them the time of using young people to cause violence, to cause insecurity is over. It is over. Trans Nzoia itakuwa ni mahali tunatumia kuleta talanta, kufanya michezo kama hii. Kama wewe unataka upendwe na vijana, usiende kuwapatia pesa kupiganisha wananchi.
Trans Nzoia imebaki nyuma kwa sababu ya siasa ambayo haiwezi wasaidia. Mimi nataka niwaambie, nilisikia kiongozi mmoja akiongea hapa akilalamika kuhusu maneno ya goons. Wewe Waziri Murkomen, hawa watu wanalalamika kuhusu goons, wako na security. Wewe kuko na security umepewa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, unahitaji goons ufanyie nini? Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo tunataka tuwaambie hao ya kwamba maneno ya goons, wewe waziri, hakikisha imekoma na imeisha. Badala ya kutumia goons, wewe leta hiyo pesa usaidie hawa vijana, upatie hawa vijana kazi, kwa sababu hawa vijana hawana kazi.
Mkiona napiga makelele ni kwa sababu tuko na mtu ambaye kazi yake ni kuamka asubuhi kupiga kelele, na hako na pesa yetu hatuletei maendeleo. Kama mahali tuko hapa ni ya mtu ambaye amejenga mwenyewe peke yake, lakini huyu mtu ambaye tumempatia bilioni 13 kila siku, hakuna maendeleo ambaye anasema. Kazi yake ni kuamuka na kutusi rais. Sisi tunataka aamuke atuambie pesa yetu iko wapi. So kwa hayo machache, tunataka maendeleo kama hii.
Na ningependa Murkomen asikie. Kuna mwanaume alitufanyia biashara miaka nyingi. Wakati alikuwa regional commissioner kule Rift Valley, huyo mwanaume alifanya biashara na damu ya watu wetu. Huyo mwanaume walikuwa wanapanga na Matiang'i Operation Bonoko, operation ya uongo, kudanganya serikali ati kwamba wanamaliza uhalifu kule kwetu. Na sasa ile pesa walikuwa wanarokota kwa serikali yote ndio walikuja kufanyia naye campaign hapa, ndio mkachagua hawa kama governor.